Mgeni rasmi Mheshimiwa Ole Sendeka, mbunge wa wilaya ya Simanjiro, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa, itifaki ikizingatiwa, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi Profesa Justin Maeda na waheshimiwa wajumbe wote wa bodi, waheshimiwa walimu wahudumu wa shule ya Henry Gogati, waheshimiwa wapenzi na wapendwa wetu wazazi, waheshimiwa wanafunzi wa kidato cha nne na wanafunzi wanaoendelea, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, naomba kutumia fursa hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 11 ya kidato cha nne kwa mwaka 2024. Ni zawadi kubwa sana umetupatia katika muda wako. Tunajua kwamba wewe una shughuli nyingi. Nitumie fursa hii kukupongeza kwa uteuzi ulioupata kuchaguliwa kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa takribani miongo zaidi ya mitatu ninayoifahamu mimi. Umelitumikia taifa letu kama mbunge, umelitumikia taifa letu kama mkuu wa mkoa. Tunakushukuru sana kwa mchango wako katika taifa hili. Wengi wanaofahamu, mimi nimemsikia mzee Sendeka siku nyingi, na hata ukimwona kule bungeni analitendea lile bunge haki. Naomba tumpigie makofi. Mzee wangu, bado nakutakia miaka mingine tena mitano, 2025 tuko nyuma yako kukushikia rozari. Usiogope kugombea, tunakuhitaji tena. Makofi hayatoshi jamani. Umekuwa mbunge mwenye ushawishi mkubwa sana katika jamii na nimekufuatilia sana kwa jinsi unavyozungumza kwa ajili ya watu ambao ni wanyonge. Hata kama hakutekeleza hicho ulichokuwa unatetea, lakini ujumbe umefika. Tunakushukuru sana kwa kujali jamii zenye uhitaji. Ndugu mgeni rasmi, shule hii kama walivyosema wanafunzi wa kidato cha 4 ilianza rasmi 2011. Leo ni mahafali ya 11. Shule hii inamilikiwa na kuongozwa na masista ndugu yetu wa Kilimanjaro, na lengo la shule hii ni katika kumkomboa mtoto wa kike. Wanasema ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii, na ilianza wakati kulikuwa na shida sana za shule za wasichana, lakini tukajitumia rasilimali zetu kwa ajili ya kujenga shule hii, na tunashukuru Mungu tumeona matunda yake. Tumeweza kusogeza wasichana wengi wakapata elimu na malezi bora. Hilo ndilo lengo la kwanza la shule hii. Ndugu mgeni rasmi, katika shule hii tunaweka mkazo sana katika masomo ya sayansi kama ulivyoona huko nje wakati wa waliotembelea maonyesho. 65% ya wanafunzi wanasoma masomo ya sayansi, 25% masomo ya biashara, 10% wanasoma masomo ya sayansi ya jamii. Na tunawaandaa wanafunzi hawa kwa fani mbalimbali, na malengo yetu ni angalau kila mwaka tutoe takriban wanafunzi 25 mpaka 50 watakaosomea udaktari, aidha wengine wasomee uhandisi. Naamini wataleta mabadiliko katika jamii yetu, na vile vile kutengeneza wanasheria na wahasibu wazuri.
Anajiajiri yeye mwenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo ya shule hii na mafanikio katika taaluma, mwaka 2023 wanafunzi wa kidato cha 4 waliofanya mtihani wa kidato cha 4 walikuwa 140. Wanafunzi wale 120 walipata daraja la kwanza sawa na asilimia 86, na wanafunzi 20 tu walipata daraja la pili sawa na asilimia 14. Wanafunzi wote walikuwa na uwezo wa kuendelea na masomo ya kidato cha 5. Naomba tuwapongeze. Na ninashukuru wanafunzi hao asilimia 65 wamerudi katika shule hii, tuwaandae tena kwa kidato cha 6. Karibuni sana na hongereni wale mliorudi. Wanafunzi wa kidato cha pili nao walifanya mtihani, walikuwa wanafunzi 248. Wanafunzi 212 walipata daraja la kwanza sawa na asilimia 86, na 36 walipata daraja la pili. Walikuwa na ufaulu mzuri. Kuna ambao walipata mpaka, kuna zaidi ya wanafunzi 50 waliopata ufaulu wa single digit ya pointi 7, ambayo zama zetu ilikuwa adimu sana. Hongereni sana kidato cha tatu. Pia mwaka huu wanafunzi 122 walifanya mtihani wa kidato cha 6 katika michepuo ya biashara, sayansi. Wanafunzi 90 sawa na asilimia 74 walipata daraja la kwanza. Wanafunzi 31 sawa na asilimia 25.4 walipata daraja la pili, na mwanafunzi mmoja sawa na asilimia 0.06 alipata daraja la tatu. Tunawashukuru wanafunzi wa kidato cha 6 2024 kwa ufaulu wao mzuri. Na ufaulu wao ulipambwa na mwanafunzi mmoja alikuwa anasoma PCB, PCM, aliingia miongoni mwa wanafunzi 248 waliofanya vizuri sana masomo ya sayansi katika upande wa kike Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wetu licha ya kushiriki katika masuala ya taaluma, pia tunawapa nafasi ya kufanya kazi nyingine, tunasema extracurricular activities. Wanajishughulisha pia katika shughuli za kilimo. Mwaka huu wamelima mahindi, wamepata zaidi ya gunia 1000 na ushei. Wamevuna mpaka wameuza mahindi mwaka huu. Vile vile wamelima maboga, wamelima bustani mnazoziona huko nje. Kuna nyakati wanakwenda kule wanafanya kazi, tunawapeleka pia kwenye mifugo ya kuku, nguruwe, mbuzi na kadhalika. Pia wanafunzi hawa wanajifunza pia stadi za maisha kama mlivyoona katika ukakamavu. Tunamshukuru mwalimu wa Scouts na kuna mwalimu mwingine anawafundisha masuala ya meditation. Pia licha ya maendeleo niliyoyataja hapo juu, shule yetu ina changamoto, na changamoto mojawapo ambayo inatukwamiza katika kutimiza wajibu wetu huu ni kwamba shule yetu ina maktaba ndogo sana, na siku hizi tunahitaji maktaba ya kuweka vitabu ambavyo ni hard copy, na tunahitaji pia maktaba ya kuweka kompyuta kwa ajili ya soft copy. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, shida yetu zipo nyingi, lakini mmoja wapo inayotuumiza kichwa ni katika kutafuta fedha takriban 1 bilioni point 3 kwa ajili ya kujenga jengo la maktaba pamoja na jengo la utawala litakuwa ndani yake. Naamini tutafika kama tumejenga bweni la bilioni 3, hata hii 1 bilioni ni kitu kidogo sana kwa Mungu mwenye mapesa. Mimi siku niligundua bilioni na 09 niliogopa sana, lakini ukimtegemea Mungu, Mungu atatupa watu wema kama nyinyi mlioketi hapa, mtatusaidia tutamaliza. Ndugu mgeni rasmi, katika hilo jengo meneja wa shule ameshatafuta milioni 300, lakini hazitoshi. Lakini naomba niweke mabegani mwako ombi hili nikikuomba utumie ushawishi wako kama mbunge nje na ndani, Tusaidie tuweze kujenga hili jengo ili wanafunzi hawa waweze kutumia kile ulichoona pale nje. Pamoja na kufundisha darasani, wanahitaji pia kutegemea artificial intelligence. Hamtaki kuitumia? Na Google. Kompyuta ninazo 25, lakini mahali pa kuweka ni shida, tunapata hiyo shida. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Ziko nyingi, lakini wananiambia kuna shida ya pave, lakini pavement nitaweka baadaye, bado tunaweza tukatembea juu ya hizo kokoto. Wananidai pavement ili viatu vyao visichafuke, lakini mimi kwangu nafikiri maabara ndio kitu muhimu sana. Wapendwa wazazi wa wanafunzi wa kidato cha 4, igizo lililowekwa mbele yetu ni kitu ambacho kiko wazi, na leo sitaki kuongea mambo mengi, isipokuwa naomba mzazi yoyote aliyehudhuria mahafali haya, ujumbe wangu nimeuandika katika gazeti la shule. Naomba uchukue hilo gazeti, na kama huwezi kulinunua hilo gazeti basi piga picha hiyo article yangu, lakini utakuwa uchoyo mkubwa sana. Leo sina hotuba kwa wazazi. Hotuba yangu ipo katika ninaomba Mr. Kichele upo? Njoo na gazeti. Mbona hujafika? Niweke kwenye. Okay, vijana wamenifanyia uhuni wakaandika maandishi yao kwa herufi ndogo, lakini wamenifanyia uhuni sana hapa. Picha zao wameweka kubwa, lakini walipofika article yangu wakaandika maandishi madogo. Lakini ujumbe ulio ndani unatosha. Kwa hiyo wazazi, leo sizungumzi, isipokuwa tu Gundua School Magazine hii nimeandika msamaha wa Kikristo. Msamaha wa nini? Msamaha wa nini?
Kristo.
Na nimeandika majibu kwa nini watu wengi, kwa nini familia nyingi zina shida, kwa nini mataifa mengi yana shida, wanashindwa kusameheana. Wanashindwa kufanya nini? Huu ni mwaka wa tatu Mrusi anapiga Ukraine. Ameshindwa tu kusamehe. Kwa hiyo naomba hotuba yangu leo ukasome hii article imeandika msamaha wa nini? Kuna mtu mmoja alisoma na akaamua kubadili maisha yake pale pale. Wengi tunateswa na kushindwa kusamehe. Nimesema pale mwishoni, msamaha sio mgumu, ila msamehe ni mgumu kwa msamaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kusubmit. Nimemaliza hivyo jamani.
Asante sana Njau kwa kazi yako kubwa. Naamini kwamba kila mgeni aliyofika hapa atachukua gazeti hilo na kupata ujumbe mzuri kabisa.